Ujambo mtazamaji na karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Kwa majina ni Pius Muiru Mwaura. Leo nimekuandalia ujumbe wenye kichwa Zawadi ya Mwanadamu. Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa wa baraka kwako, hivyo basi nakukaribisha tubarikiwe pamoja. Karibu.
Jina, jina, nilipendalo jina, Yesu, jina tamu.
Kwa kutangulia, nataka kukuuliza, je, unapoangalia mwanadamu mwenzako unaona nini? Wengine wanaona sumbua, wengine wanaona marafiki. Nimekuja nikuambie, mwanadamu mwenzako ndiye zawadi kubwa ambayo umepewa na Mungu katika maisha haya. Sababu ukiwa tajiri utahitaji wafanyikazi, ukiwa mfanyikazi utahitaji tajiri ili akuajiri, ukiwa mfalme utahitaji wananchi ili waongoze. Mwanadamu akiachilia positive energy katika maisha yako, unaweza kuishi vizuri sana, hata unaweza kwenda ng'ambo. Na huyu huyu tu mwanadamu akiamua aachilie negative energy kwako, anaweza kuwa sababu yako ya kuwa deported kutoka hiyo nchi urudishwe katika nchi yenu. Na ndio maana Biblia inasema kama inakutegemea, ishi kwa amani na watu wote, kwa sababu kuishi na amani na watu inakutegemea sana. Mwanadamu ndiye zawadi kubwa ambayo Mungu amekupa katika maisha haya. Hii ni kumaanisha ya kwamba hatuwezi ishi bila wanadamu wenzetu. Lakini huyu mwanadamu sio rahisi kuishi na yeye. Inagharimu kibali cha Mungu kiwe juu yako. Maana mwanadamu ako na baraka na pia huyo huyo mwanadamu anaweza achilia laana. Hii ni kumaanisha mwanadamu anaweza kuja kwako awe baraka, akupatie mambo mazuri, na huyo huyo tu mwanadamu anaweza kubadilika na awe laana. Kwa mmoja anaachilia positive energy, hiyo ni baraka, na kwa mwingine anaachilia negative energy. Umewahi sikia mtu akisema fulani ni rafiki yangu, anakuwa mzuri, hata nikitaka kitu kwake atanipatia. Na mwingine anasema he, fulani hatusikizani, akiniona anasikia kutapika. Kwa sababu huyu mwanadamu ako na uwezo wa kubadilisha position. Mmoja anampenda, mwingine anachukia. Na nimekuja nikwambie mwanadamu yeyote ni unpredictable. Leo anaweza kuwa mzuri kwako, akilala kesho asubuhi mawazo yake yawe kinyume na wewe. Leo nimekuja pia nikupatie siri, utaweza kuishi aje na huyu mwanadamu. Umewahi ona mtu ambaye ameajiriwa mahali kazi, akienda nyumbani anaenda kama amefurahia amepata kazi, na hata anasema hawa watu niliona hata wanapatiana loan, nitachukua loan, sasa nitajenga, sasa nitafanya hivi, hapa sitoki, nitafanya kazi miaka yangu yote, bila kujua wakati yule mdosi alipokuajiri alikuona tu akakureject. Alipokuona hivi hakukupenda, lakini akasema kwa moyo wake, sababu hii nafasi tunataka mtu ashikilie, huyu mtu atafanya kazi kwa mwezi mmoja, alafu tutamuondoa tulete mwingine. Na wewe ukiwa nyumbani unapanga mambo makubwa bila kujua yule mtu hakukupenda. Mwingine anaolewa, anafika pale anasema, hii huyu mzee ananipenda, hapa hata sitawahi toka. Wengine husema nitanyolewa mvi hapa, bila kujua mzee upendo wake kwako umetoka na hakupendi tena. Hata katika mawazo yake anatafuta mtu wa kukureplace. Wewe kama mwanabiashara una supply mtu bidhaa, na wakati tu umemsupply, vile mmeongea, vile hiyo biashara imeenda through vizuri, unasema sasa hapa nimeona mwanabiashara ambaye tutapelekana mbali, nitamsupply kwa miaka mingi. Bila kujua alipokuona hakukupenda, alikuchukia tu, na alipochukua vitu, hata ile smile alikuwa na kuonyesha ilikuwa plastic. Na wakati tu alipochukua hizo bidhaa, akaanza kutafuta supplier mwingine. Wewe unapanga vile utajenga maorofa, vile utaendeleza, vile utafanya, lakini yule alimaliza mambo yako hapo hapo. Nimekuja pia nikuambie kwa neema ya Bwana ya kwamba mtu hapendwi kwa sababu ako na sura nzuri, na pia mtu hachukiwi sababu ako na sura mbaya. Ni watu wengi ambao wako na sura mbaya, si warembo, hawana uso wa kupendeza, lakini bado unawapenda. Ni marafiki wako wa karibu, muna associate. Iwe mtu ni mnono, hiyo sio sababu ya kumpenda ama kumchukia. Kuna kitu zaidi ya hiyo. Kuna mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu na ninampenda sana, naye rafiki yangu mwingine ananiambia, ai, huyo mtu mimi simpendi. Huyo mtu mimi moyo wangu, roho yangu nasikia tu haimpendi, nikimuona hata sitaki kumuona. Kwa sababu gani? Mimi nampenda lakini yule hampendi. Unashindwa, ai, mambo kwani inaenda namna gani? Unaweza kuwa tajiri na watu wakupende. Unaweza kuwa maskini na watu wakuchukie. Unaweza kuwa maskini upendwe, na unaweza kuwa tajiri uchukiwe. Katika eneo lolote la maisha, Uwe wewe ni tajiri, uwe wewe ni maskini, uwe umesoma, uwe umeajiriwa, uwe umeajiri. Unajua hata unaweza kuwa umeajiri watu na hauna kibali, hauna favor kwao. Uwe na sura nzuri, uwe hauna sura nzuri, kuna siri moja ambayo nataka kukupatia. Nayo siri hii ni kuomba kibali cha Mungu kiwe juu yako. Favor ya Mungu iwe juu yako. Iwe wewe ni mwajiri, uko na watu umewaajiri wako chini yako, unahitaji kibali cha Mungu juu yako ili hao watu wakupende. Unahitaji kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndicho hufanya tofauti kati ya mtu mmoja na yule mwingine. Mmoja anapendwa, mwingine anachukiwa. Unajua kuna watu huwa wanaishi kuomba, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali. Leo hii nataka kukuja kukutoa hiyo gia. Pamoja na kuomba upate kibali, ni vyema uombe Mungu akusaidie, akupe uwezo wa kufanya mambo yatakayofanya upate kibali, ama akusaidie uachane na mambo ambayo yatafanya ukose kibali. Nataka kunena mambo manne ambayo yanaondoa kibali, yanaondoa favor katika macho ya Mungu na katika macho ya wanadamu. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuondolea kibali katika macho ya Mungu na hata macho ya wanadamu ni dhambi. Ukiwa mwenye dhambi hautakuwa na kibali. Dhambi ni kama uchafu, vile tu mtu anaweza kuwa mchafu, ananuka, hajanyoa, ako na uchafu, ananuka jasho, huyu mtu havutii. Na hivyo dhambi inakuwa kama huo uchafu. Unapokuwa mwenye dhambi unakaa kama mtu mchafu. Licha ya kwamba unaweza kuwa mwenye dhambi ambaye kwa mwili huu wewe ni msafi, hata unavaa suti, hata uko na pesa, uko vile uko smart, lakini dhambi inafanya katika ulimwengu wa kiroho unakuwa hauna kibali. Dhambi hufanya mtu akose favor hata katika macho ya Mungu. Jambo la pili ni idol worship, uabudu wa miungu mingine. Mwanadamu vile Mungu alivyomuumba, awe hajaokoka awe ameokoka, huwa ana kile kitu cha kujua Mungu wa kweli, sababu yeye ndiye aliyemuumba. Hata ukiuliza mtu ambaye hajaokoka umwambie, je, hebu niambie nani kati ya mtu fulani na fulani ambaye anaabudu Mungu wa kweli? Hakika yule mtu atakwambia huyu ako na Mungu wa kweli. Amejua aje? Kwa sababu vile Mungu alivyomuumba mwanadamu alimtia uwezo wa kufafanua na wa kujua Mungu wa kweli na Mungu ambaye si wa kweli. Sijui kama umewahi ona watu wanasema, watu ambao hawajaokoka na wanasema, fulani si mzuri, huyu mtu hata msinunue duka yake, anaenda kwa wachawi, fulani anaabudu miungu mingine. Hawa watu ni devil worshipper. Hajaokoka lakini anasema wale ni wabaya, kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kujua Mungu wa kweli. Yule mtu ambaye anaabudu Mungu mwingine huwa hapati kibali machoni pa wanadamu. Hata unapoenda duka ya huyo mtu ambaye anaabudu Mungu mwingine, huwa unasema wacha tu niende babu, hapo ndio nitapata kile ninataka.
Jina, jina nilipendalo jina lako Baba Yesu, jina tamu nili.
Jambo lingine ambalo linaweza fanya ukose kibali ama ukose favor ni kiburi na majivuno. Maringo na kiburi ni sababu moja inaweza fanya ukose kibali mbele ya Mungu na hata mbele ya wanadamu. Umewahi mtu ni mrembo, ana mali, ana vyote ambavyo mwanadamu huwa anaangalia, lakini unakuta yule mtu hana marafiki. Kama ako na marafiki ni marafiki aina yake, watu wanamreject. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 5 ya kwamba Mungu ni mkubwa, na kweli Mungu ni mkuu, lakini hamdharau mwanadamu yeyote. Na kwa hii Biblia katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 inasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Na hii neema ndio tunasema the favor of God, kibali cha Mungu. Iwapo utaweza kuchagua kiburi, utapingwa na wanadamu na hata Mungu mwenyewe atakupinga. Umewahi mtu mwenye kiburi na majivuno na maringo, hata akitokewa na shida, watu wanasema he, ajisaidie, si huwa anaona kama anajiweza. Kuna maskini mmoja ambaye walikuwa wamepakana na jirani yake ambaye ni tajiri, lakini huyu maskini alikuwa mwenye kiburi na majivuno licha ya kwamba ni maskini. Na siku moja mbwa ya tajiri ikakuja kwake, akatoka hapo akaifukuza na akasimama akasema, si nyinyi ni matajiri, ni nini mbwa yenu inakuja kufanya kwangu? Simtengeneze fence ya chapati. Ndio mbwa ikikuja ikikaribia tu fence inaanza kukula hizo chapati. Kiburi haichagui, uwe maskini uwe tajiri, unaweza kuwa na kiburi.
Na ukiwa na kiburi hautapata favor. Hata utapata tajiri anakosa watu wa kufanya kazi kwake sababu ya kiburi na maringo na majivuno. Mtu anasema hata kama niko na shida aina gani, heri nikae na shida yangu, lakini nisiende kuajiriwa na huyu mtu. Jambo lingine ni mtu ambaye ni selfish and greed, mtu ambaye ni mchoyo, hawezi peana kitu yake, anajipenda na pia ni mlafi. Hata watoto wadogo shuleni huwa anasema fulani, mimi sitakuwa rafiki yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hatakaye kupeana kitu yake na mimi nampea kitu yangu. Yaani yeye anataka tu kupewa lakini hataki kupeana. Unajua mtu ambaye ni greed, mlafi, chochote ambacho mnagawana hatumii sheria. Sheria yake ni kama ile watu wanasema amua kuaibisha jina ujenge mwili. Hana mawazo ya watu wengine, anajipenda, ni mchoyo, akipata kitu anaweza ficha. Huyo mtu huwa hapati kibali. Na hata ukiangalia katika maisha ya asili utakuta ya kwamba watu wa aina hii hata wewe mwenyewe hautaki urafiki wao. Ningependa kwa haraka nikupatie mambo kadhaa ambayo hufanya mtu apate kibali. Jambo la kwanza ni mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anajua la kusema, anajua kile anachopaswa kufanya, na huyu mtu hakosani na watu. Jambo la pili ni mtu mwenye ni humble, mtu mnyenyekevu. Biblia inasema Mungu hupinga mwenye kiburi, lakini humpa neema na kibali mnyenyekevu. Siku ya leo chagua kuwa mtu mnyenyekevu na utapata neema ya Mungu. Jambo hilo lingine ni mtu ambaye ni generous, a giver. Huyu ni mtu ambaye anapeana na katika kupeana kwake anapata kibali. Na ya tatu ni mtu ambaye he is a true worshipper. Mtu ambaye anaabudu Mungu wa kweli atapata kibali, kwa sababu vile tu nilivyokuambia, mwanadamu ana uwezo wa kujua Mungu wa kweli, na wakati utakapoabudu Mungu wa kweli atavuta wanadamu ambao ni wake. Ukumbuke yeye ndiye aliyewaumba kwako, iwe ni katika kazi yako. If you will be a true worshipper, I tell you, your true worship will attract people unto you. Pia loyalty ama kuaminika ni jambo ambalo linaweza kufanya upate kibali. Umewahi mtu amefanya kazi mahali fulani, hata baadaye inafika mahali anaachiwa hiyo kazi. Biblia inasema katika Methali 3 mstari wa 3 kuendelea ya kwamba usiache kamwe upendo na uaminifu vitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike katika ubao wa moyo wako, ndipo utapata kibali na jina nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Kiingereza itasema utapata favor and good reputation. Ukiwa mtu mwaminifu, wewe utapata kibali. Na ninataka kukuambia utakapokuwa mwaminifu, wewe unaweza rudisha pesa hata ukiwa umetumiwa nyingi, na kuambia utapata kibali. Utakapokuwa mwaminifu, utapata ajira mahali wengine hawapati ajira. Uaminifu huvutia kibali kwa wanadamu na hata kwa Mungu. Kwa neema ya Bwana nimeweza kunena nawe mambo kadhaa ambayo yanaweza vutia kibali cha Mungu katika maisha yako, na pia mambo ambayo yanaweza kuondoa kibali cha Mungu katika maisha yako. Ninakutuma uombe upate kibali, lakini zaidi ya kuomba ufanye mambo ambayo yatavutia kibali kwa Mungu na hata kwa wanadamu. Na Mungu akusaidie uweze kujua vile utakavyoishi ili upate kibali. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.
Jina nilipendalo jina lako Baba Yesu, jina tamu.